Fresh mwanangu.
Naona umekuja kuwashuhudia wananchi kwenye kombe la FA, wanasema CRDB. Umeonaje kwanza kiwango chao?
Kwa kucheza wamecheza vizuri, ila leo ni sawa na birthday tu. Si GSM kwa GSM, kama birthday ni ya GSM zawadi utampa nani? Lazima utampa GSM. Kwa hiyo hii ni birthday tu ilikuwa inafanyika hapa leo. Tumeenjoy japo amecheza mpira mzuri, hata Coast nao kidogo amejitahidi, lakini Family Life tunasema Yanga kashinda. Tunashukuru kwa maana tunamsubiria na sisi huko huko tutakutana tena. Kwa maana ligi huku sikasema hataki tena. Huko tutakutana naye.
Lakini nyinyi ndio inaonekana kama mmewakimbia hivi.
Sasa wewe mwandishi atakao ufikirie. Wewe huku nanio Shema ni mgonjwa. Zimbwe anaumwa. Kamara hayupo. Bado wachezaji wengine nanio kidogo alafu mwezi mtukufu amefunga. Wewe unafikiri sisi hatuna akili? Hatuna akili.
Mlikuwa mnauona mzigo.
Wewe kila siku si wakulia tu, hatuna akili. Lazima tuhepe.
Wanasema mkaamua kutengeneza sasa sababu, tutengeneze sababu ili ionekane tatizo.
Ile sababu wao ndio wametaka, kwa sababu kama walitutafutia sababu na sisi tunaishi nayo tu. Ukipewa sababu ishi nayo, sisi tumeishi na sababu yao.
Ya, umekionaje kiwango cha Ikangalombo dakika alizoingia tu wewe kama mpenzi na mshabiki wa Simba?
Jamaa anajua. Kwa ki football tunaacha kwenye ushabiki, tunaongelea football sasa. Jamaa anajua, huwezi kumbeza in short. Kwa hiyo yani mchezaji mzuri lazima appreciate kwamba boli anajua. Kwa hiyo sina cha kusema zaidi kusema anajua mpira.
So inaonekana wanayanga walikuwa wameanza kwa presha hali ya juu, Coast wakashindwa kuhimili. Hii ni kwa sababu Yanga wako bora.
Ya, Yanga kweli huwezi kuifananisha na Coastal Union. Ni vitu viwili tofauti, ni sawa na ardhi na mbingu. Kwa hiyo Coastal wana uwezo mkubwa, wana uwezo mdogo, Yanga na uwezo mkubwa. Kwa hiyo umeenda kuona kabisa lazima Yanga ashinde. Kwa hiyo unaona kabisa ni mchezo ambao ulikuwa mwepesi kwa upande wa Yanga. Ndio hivyo Yanga kashinda, anazidi kwenda mbele. Miaka yote Yanga akikutana na Coast anashinda.
Yanga mechi ya dabi ile pale ya tarehe 8, kikosi walichotoa walifanya mabadiliko ya Msheli tukaingia leo, lakini kikosi ni kile kile. Nafikiri kwa kikosi kile kama tarehe 8 ndio kingeamua kucheza, nafikiri kama ulivyozungumza, na maana mzigo ungekuwa mkubwa.
Kama angeweka kikosi hiki cha leo tungeumana. Hata sisi tungemwaga tu jezi wacheze wengine, lakini naamini kwamba hawakuwa sio watu wa kututishia amani sisi. Lakini ndio hivyo, mechi haija kuwepo. Tunasema inshallah, na sisi tumeshukuru, tunasubiri mwezi mtukufu uishe, mechi ipangwe.
Shukrani sana.
Nashukuru.